Leo hii tunajua kwamba finance bill ile iliangushwa na John Mbadi anasema kwamba kuna yale yote ambayo pia wanataka walete kidogo. Mimi ningependa kusema hivi, Wakenya wamechoshwa na ni kama punda ambayo imebeba mzigo mpaka ikapiga magoti chini. Kwa hivyo hata wakileta hiyo finance bill ama walete amendment yoyote, lazima wahakikishe kwamba hiyo amendment si amendment ambayo ina touch yale vitu ambazo waraia ya chini hapa anatumikia kila siku. Na hiyo itafanya watu bado warudi maandamano. Na maandamano si kitu ati mtu anasimamisha. Maandamano hata usimamishe leo, katiba inasema unaweza enda kesho. Ama kama huwezi enda na watu wengi, chukua bibi yako uende nayo, ama chukua watoto wako uende nayo. Si lazima uende group mingi. Maandamano unaenda hata mmoja tu. Bora umebeba karatasi unasema nimechoka, njaa inaniuma. Hiyo pia ni maandamano tu. Kwa hivyo maandamano ni kitu iko sababu katiba iliweka. Si walimu wanafanya maandamano hapa na watu wanawaangalia tu kwa street wakicheza cheza ngoma, si ndio? Lakini sauti yao si inasikika. Si rais alisema mpaka wakaketi nayo chini mpaka NAT, saa hizi watoto wa primary wanaenda shuleni. Sababu gani? Sauti yao ilieleweka. Na sisi tunasema wale ambao waliweka katika serikali watumikie wa Kenya. Bwana Spika, ningependa sasa niulizwe swali nijibu, na kama hakuna nitamalizia hapo.
Hata hakuna haja umalize.
Kwa.